Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wameangazia zaidi masuala ya vijana, jinsia, ugatuzi na uwiano wa kitaifa, masuala ambayo yatashughulikiwa katika wizara 18. Afisi ya Rais na ile ya naibu wake zikiongoza katika kuafikia malengo ya serikali ya Jubilee zitasimamia wizara mbili muhimu zitakazohusika na ukuzaji wa uchumi na swala la ugatuzi. Wizara ya Mambo ya Ndani na Ushirikishi wa Serikali itajihusisha na masuala ya huduma ya polisi, ambapo ni pamoja na marekebisho katika idara ya polisi kuhakikisha kuwa wamepata ala za kutekeleza kazi zao na kutoa huduma ipasavyo. Kadhalika, masuala ya marekebisho katika idara ya magereza na masuala ya uhamiaji. Wizara mbalimbali zitasimamiwa na wizara hii muhimu ambayo itakuwa katika afisi ya Rais. Wizara ya Ugatuzi na Mipango nayo itashughulikia masuala ya kuhakikisha kuwa miradi iliyoko kwenye ruwaza ya mwaka 2030 ambayo ni muhimu kwa ukuaji wa uchumi imetekelezwa. Kadhalika, itashirikiana na makaunti kutekeleza mfumo wa ugatuzi kikamilifu.
Devolution is not optional. It is a constitutional duty, one shared by all of us.
Wizara ya Ulinzi nayo itashughulikia masuala ya huduma za kijeshi na kulinda nchi kutokana na mashambulizi yoyote. Sera za kigeni, ambapo ni kuhusu vipi serikali itahusiana na mataifa yote, na masuala yanayohusu Jumuiya ya Afrika Mashariki yatashughulikiwa na Wizara ya Mambo ya Kigeni. Ahadi ya Jubilee ya mpango wa pakatalishi kwa watoto na kuhakikisha kuwa watoto walio chini ya umri wa miaka 18 wako shuleni na kadhalika kuimarisha viwango vya elimu yatatekelezwa na Wizara ya Elimu ambayo inajumuisha elimu ya msingi na ya juu. Masuala yote ya fedha yatashughulikiwa chini ya Wizara ya Hazina ya Kitaifa ambayo itasimamia matumizi ya fedha za umma na kadhalika matumizi ya fedha za maendeleo na ufadhili wa miradi mbalimbali ya serikali. Masuala ya ushuru unaotegemewa kufadhili miradi yatakuwa chini ya wizara hii. Wizara ya Kawi na Petroli nayo inajukumiwa kushughulikia masuala yanayohusu umeme, miale ya jua, upepo, makaa, gesi na pia mafuta ya petroli, haswa sasa ambapo rasilimali ya mafuta imekuwa kiungo muhimu kwa uchumi. Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi nayo itashughulikia masuala ya unyunyizaji mashamba maji ili kuhakikisha kuwa kuna ardhi ya kutosha kukuza chakula. Aidha, utafiti wa mbinu za kukuza chakula utashughulikiwa hapa.
This government will ensure food security by investing in and modernizing our agricultural sector. Through improved financing, irrigation, research and development, and the return of extension services, we will enable farmers to move from subsistence to commercial farming.
Wizara ya Maendeleo ya Viwanda nayo ikiwa muhimu kwa utengenezaji wa bidhaa na kuimarisha thamani ya bidhaa ili kuhakikisha kuwa bidhaa hizo zimeuzwa kwa nchi za nje kwa manufaa ya nchi na kuwa wananchi wanapata kila wanachokihitaji humu nchini.
We need to spark an industrial revolution in our country. Within the next few years, we must add value to our produce and manufacture here in Kenya the finished goods that we increasingly use in our homes and business.
Ili kuweza kuianisha uuzaji wa turathi za nchi na kuhakikisha kuwa wageni wamekuja kwa wingi nchini, Wizara ya Biashara na Utalii imeundwa. Wizara mpya ya Uchimbaji Madini nayo itashughulikia usimamizi wa madini yote yaliyo nchini ili kuhakikisha kuwa madini yanachangia kikamilifu katika kukuza uchumi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.